Sana kuhusu ndugu yetu Zakaria, na niseme Zakaria kwa takribani karibu miaka 20 na kitu tumekuwa naye karibu kila siku, ama tunakunywa chai, ama tuko safarini, ama tuko kwenye mvinyo, au tunaangalia mechi, au tunaangalia mazoezi ya Simba. Haya ndio ilikuwa maisha yetu. Ukiongea ni kwa sababu nilikuwa nakuwa naye mara nyingi sana, lazima nilikuwa na mdadisi, kwa sababu ana vitu vingi amefanya ambavyo wengine hatujathubutu kufanya. Ukienda kule jeshini, ukiongea na wanajeshi wanakwambia Zakaria amepata uafisa luteni uso na miaka 19. Ni rekodi ambayo ilikuwa jeshini, sijui kama imevunjwa. Miaka 19 luteni uso, commission officer, record. Sasa nikawa siku moja tumekaa namuuliza, hivi ndugu yangu Zakaria, ulifikiria nini kutaka kupindua serikali? Anacheka sana. Na wakati huo alikuwa ni captain wa jeshi, ana miaka 28. Miaka 28. Sasa kuna wengine miaka 28 hata nyumbani kwenu hujahama. Lakini yeye miaka 28 nataka wachukue nchi. Na wengine hapa nyinyi ni wadogo wamfahamu. Rais wakati huo alikuwa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Anaogopwa sio Tanzania na dunia. Lakini hii miamba inatoka kwa tunataka kuchukua nchi. Na nikamwambia ana hadithi nzuri sana. Kwa nini walifanya mapinduzi na waliyapangaje na yalifeli vipi? Nikamwambia si uandike kitabu. Akasema natamani sana kuandika kitabu, lakini kuna baadhi ya watu tulikuwa nao hawataki waandike kwenye hicho kitabu. Kwa hiyo wakifariki kabla yangu wale wanaopinga nitaandika, ama siku wakikubali basi nitaandika. Lakini Mwenyezi Mungu amemchukua kabla hajaandika hicho kitabu. Ni hadithi nzuri kweli kweli, na mpaka walikamatwaje. Wengi wanasema usalama walifanya, lakini walipokamatwa ingekuwa historia nzuri sana kwa watu kujua. Lakini kwa sababu alisema hataandika na mimi nayoyajua sitayaongea zaidi ya pale. Kingine kuhusu Zakaria, Zakaria alikuwa ni mwanamuziki, alipiga gita kwenye bendi ya Safari Trippers, bendi maarufu kweli wakati huo. Anasema wakati huo ulikuwa hatari, kijana mimi kwa barubaru naendesha pikipiki tu. Anaongea hayo pao hapo, imekaa konyagi, ndiko kinywaji chake kimaarufu Zakaria Hans. Na ukija sasa, naambia Zakaria, haya hii biashara hii umekuwaje mpaka mkubwa hivi? Anaambia bwana, mimi nimetoka jela nimekaa miaka 13. Tena niwaambie, akiwa kule jela wenzake walikuwa wameanza kunung'unika, wanasononeka, wanaonewa, wamefungwa maisha. Zakaria anasema bwana, mimi nawaambia hivi, sikilizeni nyinyi, huu uchungu huu mnaoupata ungefanana na utamu ambao tungepata kama tungefanikiwa kupindua. Msisikitike, no regrets. Na kwa sababu hiyo yeye alitoka jela ana afya nzuri na ana akili timamu, kwa sababu alikuwa haregret. Aliamini ile tendo la kufanya lilikuwa ni justified. Hiyo ndio Zakaria. Na huwezi kuamini, ameanza pale, ametoka na nguo zake jela, akapewa msaada ndugu zake wa kupata gari, akaanza kuendesha gari mwenyewe. Anaenda Zambia, anaenda Kongo, anaendesha mwenyewe. Ndiko alipoanza mpaka kuwa Na fleet kubwa ya magari. Sasa kama kuna ukienda kwenye mikutano, kuna watu wanafanya motivational speakers wanaongea walianza from hero to zero, hawamfikii Zakaria. That is untold story. Hawamfikii Zakaria. Ameanza mwenyewe, anaendesha kama dereva mpaka hapa anamiliki kampuni kubwa ya magari ya mafuta kupeleka nchi za jirani. Sasa ukija kwenye Simba, mimi nina story nyingi sana Zakaria, naomba nifupishe. Ukija kwenye Simba kuanzia mwaka 2004 tulipotoa Zamalek, mwenyekiti sasa wa Simba Mohamed Dewji alisema bana, tulienda kule Cairo akakuta bajeti ya Zamalek ni karibu mara 20 ya bajeti ya Simba, ingawa tumewatoa kwenye mashindano. Akatuambia Simba tufanye transformation, tuingize mtaji wa pesa kwenye mpira. Kaambia Mohamed, yani tubinafisha Simba. Hey, tukamwambia haiwezekani. Kwa Mohamed alisema bana, basi kama mwezekani tunatwanga maji kwenye kinu. Hii kumtoa Zamalek 2003 tumebahatisha. Kwa hiyo kaondoka. Naomba niwaambieni kuanzia 2004 mpaka tunaanza transformation, tajiri wetu mkubwa alikuwa ni Zakaria. Na tajiri huyu Zakaria alikuwa anaenda front wakati wa usajili. Utasikia mchezaji gani huyo anasumbua, nipe namba yake. Unamtumia namba yake. Akiipata ile namba baada ya masaa matatu akwambia leteni mkataba, nimeshamaliza. Shughuli imeisha. Huyo ndio alikuwa Zakaria. Kwa hiyo naomba niwaambie ndugu zangu, klabu ya Simba tumepata pigo kubwa sana sana, lakini kwa nguvu aliyokuwa nayo lazima huko aliko anatuombea. Na mara ya mwisho mimi kama siku 4-5 hajafariki, nilienda pale Aga Khan kutaka kwenda kumuona. Madaktari wakaniambia huwezi kumuona. Walichofanya wakachukua iPad wakaenda ICU, wakapiga video call, nikaongea naye niko nje ya ICU. Nimemtakia heri, nimemtia matumaini, lakini alikuwa na matumaini sana. Na mara ya mwisho niuliza, Simba mnaendeleaje? Mtu yuko ICU anauliza Simba mnaendeleaje? Nikasema usiwe na hofu, tunaendelea vizuri, timu iko mazoezini na tunajiandaa na tamasha na ligi kwa ujumla. Huyo ndio Zakaria Hans Poppe. Zakaria nilikuwa napenda kumuita Zakaria, anasema mra, niambie. Sasa kuita sasa hivi Zakaria, vita umevipiga vilivyo vizuri na mwendo umeumaliza na imani umeilinda, pumzika kwa amani. Sasa japo si protokali, naomba nimheshimu MC, tumuombe mkuu wa wilaya kwa niaba ya mkuu wa mkoa aje atufe machache tumalizie shughuli yetu ya leo. Karibu mheshimiwa.